Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na mwanafamilia wa Limo Media. Jina langu ni Patrick Temba, ambaye kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha ninakuletea wewe habari zote kali pamoja na updates pale tu zinapotokea. Sasa usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele, ibonyeze pia. Mpaka hapo tukomeza kuswitch on notification na utakuwa ni wa kwanza kuzipata habari zetu pale tu tunapoziweka. Inaaminika kila lisilopendwa na watu kuwatokea basi sio zuri, na kama sio zuri dhahiri litakuwa ni baya. Haiaminiki kama kuna mtu anayependa kutokewa au kukumbwa na matatizo hata kama ni madogo. Na vile vile haiaminiki kama kuna mtu anayependa kuwekwa chini ya ulinzi au chini ya sheria akijadiliwa kwa kosa fulani ambalo alikwishawahi kulifanya. Nadhani wengi wetu tunakumbuka vema kuhusu ile kesi iliyokuwa ikimkabili msanii maarufu wa maigizo ya Bongo Movie hapa nchini, Wema Isaac Sepetu, ambaye hapo tarehe za nyuma alishtakiwa na kukamatwa kisha kufikishwa mahakamani kutokana na kile kilichodaiwa ni makosa ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, na wengi wanayajua kama kosa la cybercrime. Wema alikamatwa na kufikishwa mahakamani baada ya kuanza kusambaza video na picha chafu zenye maudhui ya kingono zikimuonyesha Wema Sepetu pamoja na mwanaume mmoja hivi wakibusiana kikubwa live, kisha video hizo kuachiwa mitandaoni. Kesi ya Wema ilianza kuguruma katika mahakama ya mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo baadaye Wema alipewa dhamana mahakamani hapo na akawa huru uraiani, huku akitakiwa kuhudhuria mahakamani tarehe husika za kesi ambazo zilikuwa zikitolewa na kuendelea kutolewa na hakimu. Na kama tunavyojua, ukipewa dhamana mahakamani basi unatakiwa uhakikishe siku ya kuripoti mahakamani hapo uliopewa unafika bila kukosa, na kama utakosa bila taarifa au bila kuwa na sababu za msingi, basi utachukuliwa umefanya kosa la kuruka dhamana na utapaswa kukamatwa tena na kutopewa dhamana mpaka hatima ya kesi yako itakapofika. Sasa taarifa ambazo sio nzuri kwa upande wa Wema Sepetu pamoja na wanaompenda ni kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Jumanne ya Juni 11, 2019 imetoa hati ya kukamatwa mlimbwende wa Tanzania mwaka 2006 Wema Isaac Sepetu na kurudishwa mahabusu. Mahakama imetoa hati hiyo ya kukamatwa Wema Sepetu ikidai kuwa Wema amekiuka masharti ya dhamana kwa kuruka dhamana, yaani kwa kutokufika mahakamani siku aliyotakiwa kufika. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Maira Kasonde baada ya mshtakiwa kushindwa kufika mahakamani kusikiliza kesi inayomkabili. Na kabla ya kutoa uamuzi huo, wakili wa serikali Silia Mitanto amedai kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kusikiliza ushahidi wa Wema Sepetu pamoja na mdhamini wake, lakini wote hawakutokea mahakamani. Baada ya kueleza hayo, Ruben Simwanza ambaye ni wakili wa Wema Sepetu amesema mteja wake alikuwepo katika mahakama hiyo, lakini aliugua tumbo na kulazimika kuondoka. Na baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote mbili, hakimu Kasonde alioji ni kwa nini Wema Sepetu hakutoa taarifa, na nukuu, kama alikuja mahakamani halafu akaondoka bila kutoa taarifa, mahakama itajuaje kama alikuja? Alishindwa nini kutoa taarifa mahakamani? Na baada ya kueleza hayo, hakimu Kasonde aliahirisha kesi hiyo hadi Julai 4, 2019, huku akitoa hati hiyo Wema Sepetu akamatwe. Na mtazamaji wangu, kwa maana hiyo ni kwamba mwanadada Wema Sepetu anatakiwa kukamatwa na kupelekwa gerezani mahabusu, huku akisubiria tarehe ya kusikilizwa tena kwa kesi yake ambapo ni tarehe 4 Julai 2019. Na kwa upande mwingine, hii imeonekana sio taarifa ya kuwafurahisha wale wa karibu na Wema, ila sheria ndivyo ilivyo, na Wema Sepetu ti sheria bila shuruti. Sasa kwako wewe mtazamaji, una lipi la kusema katika hili? Hebu niachie komenti yako hapo chini nami nitakuja kuisoma. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Niliyekuletea taarifa hii mimi ni Patrick Temba kutoka Limo Media. Asante.